Stori kubwa ambayo inazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Shilole na Harmonize. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa na ukaribu fulani na Shilole. Kama unakumbuka pia mwaka jana kama sikosei, Harmonize aliweza kumzawadia kiasi cha fedha takriban milioni 8 hivi Shilole ili aweze kununua gari aina ya Noah, kwa sababu kwenye birthday ya Shilole Harmonize alienda na akamwahidi kumpa zawadi hiyo. Sasa ya tukio hilo kukawa na undugu ama urafiki kati ya Harmonize pamoja na Shilole, na of course inaweza kusema kwamba ikaongezeka ule undugu ambao ulikuwepo ama ushikaji ulikuwepo kati ya Harmonize pamoja na Shilole ukazidi kuwa mkubwa. Sasa pia Harmonize akawa popote ambapo Shilole yupo akipata muda lazima aonekane pia. Kwa tukio ambalo limefanyika leo, kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali, lakini pia watu hawajaelewa ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Kwa nini Shilole hadondoshe chozi mbele ya kamera, mbele ya watu, mbele ya Harmonize? Sasa leo ni siku ya tarehe 7, nafahamu kabisa mwezi wa 7 ni 77, sikukuu ambayo kila mwaka ifikapo mwezi wa 7 siku ya tarehe 7. Sasa mwaka huu 77 mwaka huu ni kwamba kidogo imekuwa na utofauti. Wasanii wamejaribu kutengeneza utaratibu mzuri wa kusogea maeneo ya viwanja vya 77, nao pia waweze kupata bahati ya kukutana na mashabiki zao na kuangalia shughuli mzima ikiwa inaendelea pale 77. Na Harmonize ni mmoja wa watu ambao pia amefanikiwa kwenda kutoa support kwa wasanii wenzake, lakini pia hata ambao walikuwepo pale pia wamepata bahati ya kuonana na Harmonize. Sasa baada ya Harmonize kuingia pale 77 akakutana na wasanii wengi akiwemo pia na Shilole, kwa sababu Shilole pia ameweza kuweka biashara yake pale ya Shishi Food, anauza chakula pale. Kama umeenda ofisini kwake, vile vyakula vyote ambavyo anakuwa akiuza kule kwenye ofisi yake basi ameweza kuvihamishia pale 77, kwa msosi wote unapatikana pale. Na Harmonize baada ya kwenda akawa anasalimia kwenye vile vibanda vya wasanii ambao wanauza biashara zao. Kuna biashara mbalimbali, kwa mfano Wolper alienda kuuza wale vitenge, ni wengi tu. Hata pia ireneuwoya pia alikuwepo pale, alifungua pia kabaa fulani ambako unaweza kupata moja ya baridi moja ya moto pale. Sasa Harmonize akajaribu kupita kila kibanda ambacho star anafanya biashara yake pale. Of course kulikuwa na watu wengi, na baada tu ya Harmonize kuingia, tunafahamu kabisa kwamba Harmonize popote ambapo ataonekana lazima hali ya hewa iweze kubadilika kidogo. Kukawa na watu wengi wakawa wanamfuata Harmonize kumkumbatia, wapo ambao walikuwa wanataka picha pia, kwa sababu unafahamu kabisa kama ni mmoja wa wasanii ambao sasa hivi anafanya vizuri. Sasa baada ya kuingia akaenda kwenye kibanda cha Shilole akaenda kumsalimia, lakini baada ya kufika pale, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa baada ya kumsalimia Shilole, kuna mazungumzo ambayo yalizungumzwa pale kati ya Harmonize pamoja na Shilole, mazungumzo ambayo hadi sasa hivi wanaendelea kujiuliza, lakini pia tunajiuliza kwamba ni nini ambacho waliambiana, kwamba Harmonize alimwambia Shilole ama Shilole alimwambia Harmonize, kwa sababu hatukupata sauti ya kile ambacho walikuwa wakizungumzia. Lakini cha ajabu ya kuzungumza ikochukua sekunde nyingi, Shilole akamwegemea Harmonize na design kama akawa Harmonize anamfuta machozi Shilole. Sasa watu wakajiuliza kwamba nini ambacho kimeongelea, kwa sababu Shilole alikuwa akiendelea na biashara vizuri tu, akawa na furaha vizuri, lakini baada tu ya kuongea na Harmonize design ikaonyesha kama analia, anadondosha machozi, kitu ambacho huwa mjadala mkubwa, kila mtu anazungumzia na kutamani kujua nini ambacho kipo nyuma pazia. Kwa nini Shilole baada tu ya kuongea na Harmonize aanze kulia na Harmonize akaanza kumfuta machozi, akaanza kumbembeleza pale? Hatujafahamu kuna nini ambacho Shilole kinamliza. Lakini baada ya tukio kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na komenti mbalimbali na watu wanajadili kutafuta ukweli kuhusiana na ishu kubwa ambayo imetokea pale 77 ya Shilole kudondosha machozi tena mbele ya kamera, mbele ya waandishi habari, lakini mbele ya Harmonize. Hii ni baada tu ya Harmonize kuongea na Shilole na Shilole akaonekana kudondosha machozi, machozi ambayo sio kwamba sio ya furaha, kwa sababu kuna yale machozi ambayo inaonyesha kabisa huyu mtu amezidiwa na furaha hadi analia, lakini inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kibaya ambacho waliambiana, ama Shilole alimwambia Harmonize ama Harmonize alimwambia Shilole, ikapelekea Shilole akawa na moyo wa huruma labda Ama akashindwa kuvumilia akadondosha chozi. Lakini bado tunaendelea kutafuta ukweli zaidi, nini ambacho kiliongeleka, sababu sio jambo la kawaida kabisa kutokea kwenye eneo kama lile la furaha. Watu wamekuja kupata burudani, lakini pia watu wamejaribu kuja kununua bidhaa mbalimbali, kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo maarufu sana, lakini pia kama nchi nzima inaadhimisha sikukuu ya Sabasaba na umeenda pale, huwezi kuwa na huzuni kabisa, lazima ufurahie. Na ukikutana na mtu kama hivyo analia, lazima ujiulize, ukae chini ujiulize kwamba nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Shilole ameweza kuzua gumzo siku ya leo, lakini pia Harmonize ndo mtu ambaye anajua hiyo siri, kwa nini Shilole aweze kutoa machozi. Labda ilikuwa ni furaha kwa sababu wasanii wengi wamekuwepo pale, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengi pia hawapo pale. Lakini mimi nadhani kwamba Shilole itakuwa ni furaha yake tu, kwa sababu kuna wasanii wakubwa kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny hawajatokea, lakini Harmonize kwa upendo wake amekuja kutoa support, yaweza kuwa pia kualikwa kwa mapenzi yake ya dhati tu akaamua kutoa pongezi na kuwatembelea, kuwatia nguvu wasanii wenzake ambao wamejitokeza mbele ya mashabiki zao, lakini pia kufanya biashara ambazo tunaamini kabisa kwamba kwa wasanii zimekuwa ni ngumu kabisa. Yani ukute msanii amekaa dukani mwenyewe anauza bidhaa, imekuwa ni ngumu, lakini kwa moyo wa upendo wasanii hao wamejaribu kutengeneza umoja ukiongozwa na Zamaradi, wakaamua kuanzisha biashara mule ndani ambao wanauza vitenge wauze, kila mtu auze biashara ambayo yeye anaona itafaa kwa siku ya Sabasaba, watu wapate urahisi wa kupata bidhaa. Sasa Harmonize hajaamua kuenda na biashara yake, ameamua tu kutembelea watu, akaungana nao pale, akapiga nao selfie, akawasalimia, baadaye akaweza kuondoka. Lakini wasanii wengine kwa mfano Alikiba, Diamond Platnumz, hao kina Rayvanny hawajaonekana kabisa, jambo ambalo inaweza kuwa Shilole likamfanya aweze kusikia huzuni ama likamfurahisha kuona Harmonize anajitoa, hajaalikwa, lakini ameamua kuja. Angeweza kukaa tu nyumbani asije, lakini yeye ameamua kutoa support kubwa ya kuja pale kujiunga na wasanii wenzake. So Harmonize naweza kusema kwamba ni mmoja ya msanii ambaye anajali sana. Tuliona majuzi alienda kumsalimia ama kumpa pole Babu Tale kwenye msiba ule wa mke wake, lakini kukatokea tukio ambalo alikufurahisha kwenye macho ya watu ambao wanafuatilia muziki, lakini pia watu wazima ambao walikuwepo pale, lakini pia watu kiujumla hawakufurahishwa kabisa kwa lile tukio ambalo lilitokea pale la Salaam kukataa mkono wa Harmonize. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa iko ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia itapendeza sana ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu.